Handeni itarajie mabadiliko, kwa sababu hii ni kiu ya Wanahandeni. Wanahandeni kiu yao kubwa ilikuwa ni maji. Leo tunaona tatizo la maji linakwenda kutatuliwa kwa kiasi kikubwa. Hii nipende kumpongeza ndugu yangu Reuben Kwagilwa, japokuwa mimi sio upande wake. Maendeleo hayana chama. Kwa hiyo tunapozungumzia miradi ya maendeleo tunazungumzia kwa jamii nzima, awe mwanakafu, mwana CCM, Chadema, wote wanahitaji maji. Haya hayana ubaguzi. Kwa hiyo anapokwenda kufanya vizuri tunampongeza, lakini na sisi kama atakwenda kuchemka tunakosoa.
Kuja sehemu hii nilikuwa naisikia tu, lakini nimeiona kwa macho. Hasa mimi mkubwa sana mradi ni huu wa maji, hata pamoja na barabara, lakini maji waliopita wote hawajafanya hatua kama hii. Na isitoshe Handeni lazima tumwangalie sana huyu bwana, kwa sababu huyu naona ndio ametoa kitu ambacho kinachoonekana kwa macho kwa wananchi.
Tumuombee dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiongoza nchi hii. Kuongoza ni kazi kubwa, inahitaji maombi, inahitaji watu tuwe kitu kimoja. Kikubwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili haya makusudio anayoyakusudia tuweze kuyafikia. Kikubwa zaidi ni dua na Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo.
Na ninyi mmekuwa mkituombea muda wote. Mmekuwa mkimwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mmekuwa mkiombea viongozi wa nchi yetu ili kwamba wakapate kutawala na kuongoza vyema. Kwa mimi nimefarijika sana nilipoomba kuonana na watumishi, mashehe, maaskofu, wachungaji na mkaniitika. Hii mimi imenifariji sana kwamba siongozi peke yangu, wapo watu nyuma yangu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ndugu viongozi wa dini, ametupatia fedha bilioni 171 kwa ajili ya kuondoa tatizo kubwa ambalo limetesa Handeni kwa miaka mingi, tatizo la ukosefu wa maji. Zimepita awamu nyingi za serikali, jambo hili halikuwahi kuwezekana. Amekuja Rais Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 171. Mradi unaendelea, wakandarasi wako site na wanafanya kazi usiku na mchana. Kila ninapotoka bungeni nikija hapa jimboni, iwe ni kwa dharura au bunge limeisha kipindi nimekuja nyumbani, huwa kabla sijafika ninako kwenda lazima nipitie pale kwenye tenki mlimani linapojengwa. Hata leo nimepita nilipokuwa nakuja. Nimetoka Dodoma lakini nimeanzia pale kabla ya kuja hapa. Na bahati nzuri leo niliongozana na wazee kadhaa. Yeah, naam. Ameona ujenzi wa tenki unavyofanyika. Tenki la lita milioni 2 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa. Kwa hiyo mradi upo. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ninyi mnawafikia walio wengi katika jamii, watu wasikate tamaa, tuwatieni moyo, lakini ni muhimu mkajua kinachoendelea ndani ya jamii mnayoiongoza. Tatizo hili la maji Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kulimaliza. Hivi mpaka Mheshimiwa Rais anatupatia ni kwa sababu upo mlango umegongwa, ipo hodi imebishwa, na tusingeweza kwenda kufanya hivyo wote bungeni. Mlinituma mimi kwenda kuifanya kazi hiyo, na mimi nimeifanya kazi hiyo kwa uaminifu kabisa. Ni rahisi kuchagua viongozi, lakini sio wakati wote mtampata kiongozi anayejali matatizo ya wananchi. La mwisho, viongozi wangu wa dini na baba zangu, niombeeni.
Amen.